Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Mussa Mwakitinya MNEC, ameongoza viongozi mbalimbali wa UVCCM na wanachama kufanya usafi katika nyumba ya katibu ya UVCCM mkoa wa Manyara leo tarehe 9 Oktoba ya mwaka 2023. Tukio hili ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanywa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, ikiwa ni maadhimisho ya Wiki ya Vijana kitaifa, ambapo ndugu Mwakitinya alifanya uzinduzi tarehe 8 Oktoba ya mwaka 2023 na kuanza kuongoza shughuli za kijamii katika wilaya ya Babati Vijijini na Hanang. Akizungumza na vijana mara baada ya usafi katika nyumba hiyo ya mtumishi, Komredi Mwakitinya amewaasa vijana wa CCM kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuyasema mambo mengi makubwa yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, Komredi Mwakitinya ameendelea kuwaasa vijana mkoa wa Manyara kuwapuuza wapinzani na wanaharakati ambao wao hawaoni kazi kubwa zinazofanywa na serikali, ikiwa wao wamejikita katika upotoshaji na kudhihaki viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Moto! Washa moto wake. Sifuni washa moto. Washa moto wake. Shemeji washa weka. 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 Weka.
Kwa kawaida viva! Viva Mwakitinya viva! Viva Nasombi viva! Viva Shura viva! Viva Inyasi viva! Na sisi viva! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu vijana, kama nilivyotambulishwa na katibu wetu wa vijana, kwanza kabisa nina furaha sana kuwaoneni mna vibe la kutosha, watu wa Manyara na vijana wa Manyara kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ametupa neema na baraka fanaka, pia tumefanikiwa kupata kuwa ni waratibu wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Kama tunavyojua mwenge tunautumia na wote tukiangalia pembeni ya vifua vyetu, kazi iendelee, lakini mwisho wa yote sisi ndo vijana na wiki hii ni ya vijana na vijana ndo tunategemewa kama nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Sasa mimi rai yangu kwenu, naombeni vaibu hili mlilotuonyesha leo asubuhi liendelee kuwa nyingi zaidi kwa nyakati zinazokwenda. Lakini tunategemea nyinyi mkiwa na bashasha zaidi mtatuhamasisha wengine wageni tuliowatembelea nyie kuja kuona ni jinsi gani Manyara hamkuwekwa pembeni, mliwekwa mstari wa mbele kuwa wenyeji wa kilele kwa jinsi mtakavyokuwa na bashasha zenu, na Allah watangulie. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Mimi nimekuja hapa, nitakuwa na nyinyi mpaka siku ya kilele, na baada ya kusema hayo basi kazi iendelee.
Aluta! Hivi mmeniona kweli? Mmeniona? Viva vijana, viva! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia we! Mwakitinya we! Inyasi we! Oji we! Mama K we! Na kazia jamani kidogo. Mnaniona hapa ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, mkoa wenye viwanda, mkoa wa Kunenge, mkoa wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mwishe Mlao. Ndugu zangu, yule mwenyekiti yule baba yake ndo Ramadhani. Baba mtoto Ramadhani, baba Mwishe. Jamani ndugu zangu, Mimi napendaga sana story, napenda utani, ndio nilivyo hivi. Mnaniona nimechomekea, sawa? Lakini all in all tumekuja kwa support ndugu zetu wana Manyara, na tumefurahi, tumeona mna morali, muko vijana wajasiri, kila nikiwatizama hamjachoka, mnatamani hata hapa tukae mpaka tarehe 20. Uongo? Basi na sisi tutaendelea kuwa na nyinyi ndugu zetu, vijana wenzetu, ila tunaendelea kusema, kukumbushana 2024 tuijenge iwe imara ili tuweze kupata 25 iliyo kamilifu. Vijana wewe, mnaelewa 24 tuna nini? Vijiji na vitongoji. Tukikamilisha tunampata jemedari wetu 2025. CCM oye! Apigwe adui, apigwe! Apigwe 2024 adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni Pwani ndugu zangu.
Ndugu zangu, leo tuko kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Shughuli yetu ya kwanza kubwa tutaifanya kuendeleza ujenzi huu ambao mnaoona mbele yenu, na tunauendeleza ujenzi huu kwa sababu ni maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi lililoazimia nchi nzima, mikoa yote na wilaya zote tuweze kujenga nyumba za watumishi wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajenga nyumba hizi ili kuweka mazingira bora ya watumishi wetu waweze kufanya kazi iweze kuwa vizuri. Hii pia inatokana na namna ya ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi kutokana na ofisi tulizonazo, tunazokaa na kuweka mikakati ya namna gani tunataka kushinda na kuenenda kushinda. Kwa niendelee tena kuwakumbusha makatibu wote wa mikoa na makatibu wa wilaya nchi nzima, wako watu wamefika kwenye hatua za finishing, wako watu wamenyanyua maboma, wako watu hawajaanza kabisa, wako watu wana viwanja, na nahisi inaweza ikawa kuna watu hawana viwanja. Kwa mimi niendelee kutoa na kukumbusha namna ya kuendelea kujenga nyumba, kwa sababu ni maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na hatutoweza kurudi nyuma katika maamuzi ambayo tuliamua katika Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na tunatamani kuziona ripoti za wapi wamefikia, wamekwama wapi na wanahitaji wapi msukumo wa kuweza kusukumwa katika namna ya kuweza kukamilisha. Kwa hiyo nikupongeze katibu katika jambo hili leo tunapoendelea, lakini tunaamini utaendelea kuwa na nguvu ya kumaliza jengo hili kabisa, ili na wewe ukaanza kukaa hapa ukafanya kazi zako hapa, ili ushindi wa Chama cha Mapinduzi utoke hapa, na mpige makofi kwa Chama cha Mapinduzi.